Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Oi oi, wana Vumbua TV, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine cha michezo. Na hii michezo tunao sisi kama waandishi wa habari, na tupo kwenye studio za Vumbua TV, na katika habari zote tulizokusanya zinahusu uzuri wa dirisha dogo, usajili ambao unaendelea katika Tanzania bara. Lakini katika yote kwa yote, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kupata hizi habari vizuri na mwenzio aweze kuzipata kupitia mitandao ya kijamii. Asante sana wasikilizaji wetu, leo tunawaletea habari nzuri iliyotufikia muda huu kuhusu Kanyaga Twende ya Niyonzima kuja kwa Yanga Sport Club au Yanga Football Club. Haruna Niyonzima ni mchezaji mwenye mayoyozi, mchezaji mwenye mbwembwe, mchezaji mwenye kupendwa na Watanzania wengi katika timu mbili za Simba na Yanga ambazo zote amezitumikia. Lakini katika habari hii tuliyokusanya leo ni kuhusu Haruna Niyonzima, jinsi yeye alivyojitosa na kuamua kuja Yanga Sport Club kwa ajili ya mambo yake yote ili aweze kufanya mziki wa mpira kandanda safi na kumaliza kandanda yake. Kitu gani tumewaletea leo kuhusu Haruna Niyonzima? Baada ya maneno na minong'ono ya watu wengi na TV nyingi online na magazeti kumsema yeye kuwa anatinga Yanga. Katika habari hiyo naye akubali ya kwamba Tanzania bado wanamfuatilia kuwa yeye ni Kanyaga Twende katika Yanga Sport Club. Ya, maneno yanafurahisha sababu mahojiano yetu sisi naye yalikuwa ni mazuri. Tukamuuliza Haruna Niyonzima, unajisikiaje kuishi Tanzania kwa mara nyingine? Akasema ya, mimi ni Kanyaga Twende, maanake kwamba yani yeye ni Mtanzania kwanza, hata Kiswahili anajua fasaha, lakini japokuwa anatokea Rwanda, ni nchi ambayo ni ndogo sana kwa Tanzania, ni kipengele cha Tanzania. Ananukuu na kusema yeye angeamua kwenda timu yoyote kucheza, lakini mwisho wa siku ameamua kuja tena Tanzania. Shida ni nini? Ameangalia uwepo wake katika mioyo ya Watanzania na ameangalia jinsi gani anavyopendwa na Watanzania. Yote kwa yote, amesema yeye ndiye yeye, lakini kusema ukweli ni kwamba lazima arudi Tanzania kwa sababu huwezi kuishi sehemu ambapo haupendwi, na kila mtu anapenda kupendwa, na ukiishi sehemu unapopendwa ndiko mambo yako yataenda vizuri. Haruna Niyonzima maneno hayo baada ya kuonekana kwamba yeye ndiye mchezaji mzuri katika Yanga Sport Club anayehitajika kwa sasa. Katika maneno yote haya tukiwa tunaongea na Haruna Niyonzima, amejikuta kujifunga kitanzi ya miaka 3 ambayo sasa mpaka sasa hivi Haruna Niyonzima anaonekana yuko freshi katika mambo yake yote ya usajili na kufikia tamati ya kwamba asaini kabisa ili dirisha dogo aweze kuwa vizuri. Hatuna mengi zaidi ya kukwambia wewe msikilizaji wetu kuwa Vumbua TV siku zote sisi ndo tunaoanzisha habari kama hizi na watu wengine wanaiga, hadi Azam TV inaiga kwetu sisi. Lakini kwa yote kwa yote, bila kusema uongo kuwa TV online ni sisi ambao tunazunguka zunguka ili kuwatafutia habari. Katika yote kwa yote tunaweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Mauaji mengine yatokea huko Mtwara kwa ajili ya siasa. Asante.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.